Salala mtazamaji, hiyo ndiyo taswira kutoka upande wa KIRINYAGA, kaunti yake Mama Anne Waiguru, mahala ambapo William Samoei Ruto aliweza kuelekea Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa Novemba mwaka 2023, akiwa ameelekeza kampeni zake za mwaka 2027 kule in the name kwamba ameweza kuwachukulia maendeleo, lakini ameenda kufungua na kucommission miradi ya rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta. Wacha nichukue fursa hii mtazamaji wangu kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kupatana hewani kwa mara nyingine siku ya leo Jumamosi. Kwa hivyo tafadhali, mimi wako nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali andamana nami niweze kukuelezea sokomoko ambazo zimeweza kutokea upande wa KIRINYAGA. Uweze kuniambia, je, William Samoei Ruto kweli yuko sawa? Yuko sawa kweli? Kwa sababu ule uongo ambao anatoka wa Kenya, yale ambayo serikali yake inafanya na yale ambayo anazungumza ni kinyume na matarajio ya Wakenya. Na nino mtazamaji wangu, kama kawaida yake William Samoei Ruto alianza ziara yake upande wa KIRINYAGA, mahala ambapo ameenda kufungua barabara yake Uhuru Kenyatta. Na akiwa upande ule, badala ya kuweza kuwachukulia maendeleo upande wa Mlima Kenya, kwa sababu tumeweza kuona watu wa Mlima Kenya haswa kutoka upande wa KIRINYAGA wamekuwa wakiandamana wakisema kwamba barabara ni mbovu, hazipitiki, watu tunataka chakula, watu tupunguziwe ushuru. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, badala aweze kuwachukulia hayo, anawaambia mambo na ICT hubs. Yapita sasa mwaka mzima tangia alipokuwa naimba hili swala la ICT hubs. Tangia alipoweza kuingia mamlakani Septemba, alianza tu baada ya wiki moja akaanza kutangatanga na kutuambia sijui nitaunda ICT hubs ambapo tutakuwa tunaajiri vijana 300, 400, 500 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ajira online, mahala ambapo watakuwa wanafanya kazi wanapata dola na kuweza kuhakikisha kwamba wanalisha familia zao. Sasa swali langu mtazamaji wangu nauliza, yapita mwaka mmoja umeweza kwenda chini tangia alipoweza kuanza kuimba ile swala la ICT apps. Ni ishara kwamba hamna serikali ambayo imeweza kujiofa kwamba sasa tuanzishe ule mchakato ambao tumekuwa tukikwambia kwamba tunataka vijana waweze kutufanyia kazi online. Ni kumaanisha hata hakuna hata kampuni ya Marekani, Germany, Saudi Arabia yenye imeweza kuamua kwamba sasa Wakenya imefika wakati ambapo tunataka kuanzisha zile kazi ambazo tumekuwa tukiambia William Ruto, na William Ruto amekuwa akiwaeleza kwamba tunataka watu ambao watatufanyia kazi za online digital.
Tunajenga ICT hub, mahali tutaweka kompyuta ili vijana wa hapa KIRINYAGA na Kenya mzima waweze kujifunza hiyo maneno na tuwapange na ajira ya digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana 300, 400, 500 kwa kila ward wanapata ajira, wanajisimamia, wajenge uchumi na wasimamie familia zao kwa kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana jameni? Tumeelewana watu wa KIRINYAGA?
Meweza kusikia? Alafu nataka kuniambia kwamba ili taifa kweli ni taifa la Kenya. Shimo ambalo tumeweza kuingia mtazamaji wangu ni shimo ambalo ni baya, kwa sababu masuala ya ICT kila wakati kila wakati kila wakati hamna suluhu. Vijana wanalia hapa nchini, hamna kazi. Anadanganya kwamba ameweza kuajiri walimu 56,000, kumbe ameweza kuajiri in terms of internship, na hii internship wanafanya contract ya 12 months, yani 1 year, na hakuna kurenew ile contract. Unanielewa mtazamaji wangu? Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, ningependa uweze kuniambia iwapo William Samoei Ruto yuko sawa, kwa sababu mtu ambaye yuko na degree kadhaa pamoja na mtu ambaye yuko na PhD ni mtu ambaye tunasema kwamba yupo sawa upande wa kiakili, kifikra. Si eti kwamba tunamtusi, hapana. Tunasema kwamba sasa hivi yani unakuta kwamba yule mtu ambaye yuko na degrees more pamoja na PhD ni mtu ambaye anafaa kufikiria vizuri upstairs, anafaa kuwa smart. Na nielewa. Sasa hivi upande wa KIRINYAGA Anajitafutia jina akisema kwamba hatutaweza kupeleka taifa la Kenya kuelekea upande wa madeni, mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuelekeza taifa la Kenya shimo la madeni. Yeye ndiye anasema hivyo. Asif Uhuru Kenyatta peke yake ndiye aliweza kukubali kwamba taifa la Kenya liweze kukopa. So William Samoei Ruto alikuwa kwenye utawala wa rais mstaafu, na William Samoei Ruto alikuwa kama deputy president, si alikuwa huko? Alafu tena sasa hivi anatuambia kwamba hawezi akakubali taifa la Kenya liweze kuelekea katika upande wa madeni, eti kwamba sasa hivi anazidi kufagia kitu ambacho kinaitwa madeni ambayo taifa la Kenya liliweza kukopa enzi zile za Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka niwahakikishie hatutapeleka taifa letu barabara ya madeni ambayo itatuletea matatizo. Saa hii Kenya inasumbuliwa na ile madeni ilichukuliwa hapo nyuma. Ile kazi mimi nafanya saa hizi ni kusafisha na kuhakikisha kwamba Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Watu wa Kirinyaga tunaelewana? Sawa? Tutashirikiana. Tufanye hii kazi, hii barabara tujenge, hii zahanati, hii county aggregation tujenge.
So umeweza kusikia wewe peke yako akituambia kwamba hataweza kukubali kuchukua taifa la Kenya katika shimo la madeni. Amesahau kwamba Kenya wiki iliyopita iliweza kupewa loan na inaitwa IMF, International Monetary Fund, loan ya 142 billion. Kenya iliweza kupewa bilioni 142 na International Monetary Fund. Ameweza kusahau kwamba alitoka hapa nchini akakimbia China kuenda kukopa 156 billion, pesa ambazo aliweza kupewa, lakini amekataa kudisclose kuelekea kwa wananchi wa Kenya waweze kujua waliweza kupewa kiasi kipi cha pesa kutoka upande wa China. Chini ya mwaka moja, William Samoei Ruto ameweza kukopa 1.7 trillion tangia alipoweza kuingia mamlakani. Alafu sasa hivi anatuambia kwamba hawezi akaelekeza taifa la Kenya kuelekea kwa shimo la madeni yeye peke yake. Yaani kitu ambacho mimi nashangaa kwamba William Samoei Ruto anafikiria kile kitu ambacho anaongea alafu na kile kitu ambacho ataongea next, kwa sababu hapa upande wa Kirinyaga mahala ambapo alikuwa alianza kwa kusema kwamba International Monetary Fund wiki iliyopita iliwapea loan ya 142 billion Kenyan shillings, lakini alafu kipindi ambapo ameongea kama dakika 10 hivi akaanza kusema eti kwamba oh, hatutaweza kukubali kuchukua taifa la Kenya kuelekea kwa shimo la madeni. Anafikiria Kenya anazungumza kweli?
Sasa uchumi wa Kenya iko imara. Hata muliona wiki iliyopita wale watu wa IMF sasa wametupatia pesa milioni 950 dola ya Marekani. Wale wengine wote pia wamekubali ya kwamba watashughulika na uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumerekebisha uhusiano wetu na marafiki wengi ambao wanatusaidia kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya.
Ndio nakwambia kwamba Bwana William Samoei Ruto is a professional liar. Is a professional liar. Tumepewa loans, anazidi kukopa loans kutoka Central Bank yenyewe iliweza kutuambia kwamba amekopa 72.4 billion ambazo zilikuwa zimetengwa kando za nini? Za emergency. Na hizo pesa wanasema eti kwamba wanaenda kufanyia mambo na ayo ya El Nino. Lakini Mombasa tuliweza kuona mvua ikifanya nini juzi. Ilikuwa juzi ama jana? Ni mtazamaji wangu, sasa hivi madaktari wa William Samoei Ruto wanafaa kumkagua William Samoei Ruto iwapo yuko sawa. By the way, penye imefika William Samoei Ruto anafaa kukaguliwa aweze kuonwa iwapo yuko sawa, kwa sababu ukora ambao anaendelea kupeana kwa Wakenya umeweza kupita kiasi, na sijui anatumia dawa mavipi, kwa sababu Unakuta kipindi chochote kile ambacho anazungumza, hata kama wameweza kumuheckle at first, lakini ikifika kuelekea katikati unakuta kwamba wanaitikia. At first wanaanza kumuheckle, lakini ikifika kipindi cha katikati amezungumza maybe 30 20 minutes hapo hivyo, wanaanza kumsherehekea. Mfano, nimeweza kuangalia kanda fulani hapa, William Ruto akiwadanganya Wakenya upande wa Kirinyaga kwamba mafuta yameweza kuongezeka nchini bei yake kwa sababu dola imeweza kukosekana kabisa. Anatuambia kwamba wazi eti kwamba bei ya mafuta imeweza kuongezeka hapa nchini. Kwanza wameweza kuongezewa mafuta kutoka Saudi Arabia kwa sababu dola imeweza kukosekana. Of course sasa hivi dola hazipatikani, na ukiweza kuangalia $1 ya Marekani is equals to 154 Kenyan shillings. Na sasa hivi anatumia kisingizio cha dola kuweza kuwadanganya Wakenya. I think ni kama wiki iliyopita walikuwa wanatuambia kwamba vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel na Palestine ndivyo vinasababisha mafuta yamepanda bei. Ukweli ama urongo? Wakaja wakatuambia kwamba vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Russia pamoja na Ukraine ndivyo vimeweza kusababisha gharama ya maisha pamoja na mafuta kupanda. Ukweli ama urongo? Si ulisikia hivyo? Hata tumekuwa tukiangazia hapa. Wacha nikushtue hivi mtazamaji wangu ndio uweze kuamini kwamba Maina William Samoei Ruto ataweza kuwa mgonjwa kiakili. Sasa hivi anatuambia kwamba kwa sababu shilingi ya Kenya ama dola ya Marekani imeweza kukosekana, ndio maana mafuta imeweza kuongeza wapi? Imeweza kuongeza kutoka upande wa Saudi Arabia. Na ukosekanaji wa dola ndio umeweza kusababisha mafuta yameongezeka. Na akaenda mbele kuwadanganya Wakenya kwamba ndio maana alikimbia upande wa Saudi Arabia akatia kandarasi eti mafuta yameanza kupatikana hapa nchini. Eti kwamba Tanzania, Uganda pamoja na Rwanda wameanza kukimbia upande wa Saudi Arabia waweze kufuata nyayo zake. Jinsi ambavyo aliweza kusign deal mafuta yapatikane, na wao wameanza kusign hiyo deal. Wacha nikuulize hivi Maina, si tumekuwa tukisikia kwamba Tanzania mafuta ni bei rahisi? Si ni ukweli? Aya, Uganda si waliacha kufanya biashara na Kenya kwa sababu Kenya inawanyanyasa, inawawekea mafuta bei ghali. Alafu sasa hivi William Samoei Ruto anatudanganya eti kwamba ukosekanaji wa dola hapa nchini ndio umeweza kusababisha mafuta kupanda bei upande wa Saudi Arabia. Haki ya Mungu, William Ruto anafaa kukaguliwa akili.
Bei ya mafuta sasa tumeanza kuishughulikia. Hapo ndio mnataka kusikia? Sikizeni. Sawa sawa. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station. Ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia. Nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates. Nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola baada ya miezi 6, sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Tukiwa hapa, mimi nataka niwahakikishie, Kenya Tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya, kwa sababu vile nilifanya ndio imetusaidia. Hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko nayo ya kutosha. Nyinyi mnanielewa? Tutashirikiana, tutaenda mbele pamoja. Mambo ni magumu, lakini lazima tuishughulikie, na njia ya kubadilisha Kenya ndio hii, mpaka Kenya ibadilike.
Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba huenda William Samoei Ruto yuko na tatizo la kusahau kile ambacho ameweza kuzungumza awali na kile ambacho ameweza kuzungumza sasa hivi. Anafaa kukaguliwa by the way, isije ikawa kwamba ameweza kuwa mgonjwa na ndio maana anazungumza vitu vyenye havieleweki. Kama sasa ukosekanaji wa dola utasababishaje mafuta yaweza kukosekana? Juzi alikuwa anatuambia vita vya Israel na Palestine. Sasa hivi anatuambia shilingi sijui ni dola ya Marekani imeweza kukosekana. Kipindi hicho hicho uongo wa Kenya Kwanza umeweza kufika kikomo. Penye umefika sasa, uongo wao umeweza kufika kikomo. I think juzi Raila Odinga aliweza kuexpose dosa ya mafuta, yani sakata scandal, fuel scandal ya mafuta, jinsi ambavyo serikali ilienda ikasign deal na Saudi Arabia ya government to government ili kuweza kuhakikisha kwamba wanauziwa mafuta kwa bei rahisi, wanaleta hapa nchini, alafu wanawauzia Wakenya kwa bei ghali. Kitu hichi kikaweza kuuma utawala wa Kenya Kwanza. Na kipindi ambapo walikuwa upande wa Kirinyaga siku ya Jumamosi tarehe 18 Novemba mwaka 2023, nimemsikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba eti kwamba Raila Odinga ile kelele ambacho anapiga hapa hivi cha kuweza kusema kwamba amereveal sijui ni dosa ya serikali na serikali ya Saudi Arabia, anapiga kelele tu kwa sababu aliweza kunyimwa contract ya kusambaza mafuta hapa nchini. Eti kwamba Raila Odinga alikuwa kwenye biashara za mafuta. Na ndio maana nasema hivi Maina, kama Raila Odinga ndiye alikuwa anatuuzia mafuta hapa nchini, basi wamrudishe kwenye hiyo contract, kwa sababu kipindi kile ambapo Raila Odinga alikuwa anatuuzia mafuta hatukuwa tumeona mafuta hata yamefika shilingi 200, hayakupita 180. Okay, kama ni Raila Odinga alikuwa anatuuzia mafuta, basi wamrudishie hiyo contract aendelee kutuuzia mafuta kuliko government ambayo imeweza kuingia mamlakani ambayo inasema eti kwamba inamjali Mkenya wa kawaida, watoe Raila Odinga kwenye hiyo deal alafu wanyanyase Mkenya wa kawaida. Unanielewa? Tukiachana ya Raila, Kimani Ichung'wah hana heshima kabisa. Anamtusi Martha Karua. Unajua Martha Karua juzi alisema kwamba iwapo Kenya Kwanza hawatapunguza gharama ya maisha, watafanya nini? Watawaelekeza Wakenya kuelekea njia ya maandamano. Lakini sasa Martha Karua huyu mtu ambaye anajiita Kimani Ichung'wah ameweza kuumwa na hicho kitu, anaita Martha Karua kiongozi tu kwamba yule shosho. Hiyo ni heshima kweli? Hata kana kwamba mtazamaji wangu mnakosana watu upande wa kimirengo, au pasu kumuita mtu shosho na ni kiongozi.
Si ni wa hapa Kirinyaga? Si nilisikia huyo Shosh akisema ati atawaongoza nyinyi watu wa Thigũkũ na Kirinyaga ati mrudi kwa maandamano, ati muvae sufuria tena kwa kichwa. Alisema anaanza hapa Thigũkũ, sio hapa. Nyinyi sio watu wa maandamano. La pili, mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake, yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa. Na asante rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo aache kuwa, tunajua ako kwa biashara ya mafuta, tunajua biashara yake imezorota, lakini afadhali yake izorote, afadhali mabanki yao madola itoke huko, lakini pesa irudi mfukoni mwa mwananchi vile tuliwaahidi. Niguo kana tiguo andũ a Kirinyaga? Mbeca ithiĩ na mbere gũthiĩ na andũ arĩa kana icoke mĩhuko yanyu. Si tuliwaambia ni kazi ni kazi, pesa wapi?
Na hiyo ndio kazi rais anawafanyia leo.
Wazo lako mtazamaji wangu ni upi? Ama wazo lako mtazamaji wangu ni lipi kuhusiana na kupigiwa kelele kwa William Samoei Ruto upande wa wapi? Upande wa Kirinyaga, mahala ambapo umesikia ameweza kuwadanganya ICT, ameweza kuwadanganya eti aweza akawachukua upande wa madeni, ili hali ameweza kukopa pesa, akaweza kuwadanganya Wakenya kwamba mafuta sasa hivi yanazidi kuongezeka bei kwa sababu dola zimeweza kukosekana. Yaani kile kitu ambacho huwa kinaongelewa kila siku ndio William Samoei Ruto anadanganya Wakenya nacho. Kama sasa hivi ni dola, anasingizia dola limeweza kusababisha mafuta kuweza kupanda bei. Tafadhali ingekuwa ni vizuri tuweze kupata wazo lako la maoni, alafu tuweze kuhakikisha kwamba tunasemezana kwa njia iliyo mufti kabisa. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa na huku umepiga subscription, ni ombi langu kwamba tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, manake subscription yako moja inachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini acha Kenyan Media. Tupatane kwa kanda ijayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.